Ufisadi inazidi kuibua mjadala mkubwa nchini na sasa viongozi wa Jubilee katika kaunti ya Kwale wanazamia swala hilo. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anafuatilia taarifa hiyo. Hujambo Niki, tueleze ni masuala gani mapya yanayojitokeza kuhusiana na hisia za ufisadi humu nchini?
Haya, asante Mashirima na Nimrod hapo studioni. Kama ulivyosema, ni baadhi tu ya viongozi wa Jubilee katika kaunti ya Kwale na hata wale ambao basi si wanachama wa Jubilee, lakini inaweza sema pia tu ni wale wa ndani wa naibu wa rais William Ruto katika kaunti ya Kwale wamekongamana hii leo kujadili swala zima la vita dhidi ya ufisadi, tukifahamu kwamba naibu wa rais William Ruto amesema kwamba vita hivyo basi vinaonekana kwamba vimeweza kutiwa siasa, na hata wandani wake katika mkoa wa Bonde la Ufa wamekuwa wakilalama ya kwamba vita hivyo basi vinamlenga naibu wa rais William Ruto ili kwamba asiweze kuwa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, hasa ile sakata ya ufisadi ya mabwawa ya Kimwarer na ile Arror ambapo zaidi ya shilingi bilioni 21 zinaaminika kwamba ziliingia mifukoni mwa watu, basi imetoa michecheto ya kisiasa, huku joto la kisiasa likionekana kupanda zaidi, huku wandani wa naibu wa rais William Ruto wakisema kwamba basi vita hivyo dhidi ya ufisadi ni filfinyange, vinalenga tu kumwondoa naibu wa rais katika mchakato mzima wa kuwa rais. So sasa najiunga na hawa viongozi wa Kwale ambaye ni Richard Onsongo. Tueleze, je, vita hivi ni vya kikweli kweli ama vya kulenga Ruto tu?
Hii vita, mimi naitwa Richard Onsongo. Kweli tulikuwa tuna support vita vya ufisadi, lakini mahali vinalenga sasa, hawataki Deputy President William Ruto awe president, na hiyo yote ni kwa sababu ODM iliingia kwa serikali kwa mlango wa nyuma, na wameona wamepata advantage ya kumaliza Ruto. Wacha tuambie ukweli, hakuna siku atamaliza Ruto. 2022 ikija, Ruto ndiye atakuwa president. Na tunaambia president akiendelea njia hiyo ni heri ya dissolve hii serikali tuende elections.
Lakini kama mtu ameiba naona ni sawa ashtakiwe tu.
Lakini Rotich ameongea vizuri sana kwa kinagaubaga juu ya zile damu mbili na tukaelewa exactly what he did. Hakuna pesa zimepotea. Hii ni njia moja ya kutafuta Ruto.
Haya, wacha nizungumze na Mshenga hapa. Pesa zingine zimenunuliwa mazulia, tiles. Sinaona pesa zimepotea hapo, mwalalamika bure naona.
DCI anafanya uchunguzi. DCI hajamaliza uchunguzi, maneno yameanza kutokea. Hii ndio tunaona, ndio sababu msemaji mwingine amesema kwamba hivi vita vinaonekana ni kama ni makusudi ya kulenga mtu fulani. Na pia tunamwambia Mheshimiwa Rais, yeye ametoka mbali na Ruto. Hawa wote wanapiga kelele ndio wale wale walikuwa hataki akae rais. Akae aangalie Mwenyezi Mungu. Asiende tu kwa sababu ni vita vya ufisadi basi hata akasahau binadamu. Mimi kama kufutwa kwa Achesa, akae ana makosa ama ana makosa, lakini tujue pia Achesa naye ana nguvu zake katika serikali. Yeye alifanya bidii Achesa mpaka Kenyatta akapata kura za Waluya. Leo hii unamfuta kama ni ng'ombe ni mbwa, yani hajijui. Hii ubinadamu huo hakuna. Alafu pia hatukatai kama Achesa ametolewa kwa Waluya, Waluya wako wengi. Chukua Mluya mwingine weka kwa cabinet. Mbona utoe sasa uchukue Magoha mtu wa Nyanza? Sasa hii ndio tunaona kama ambaye hivi vita vimechanganywa na siasa ndani. Kuna mkono wa Mheshimiwa Raila ndani ya serikali. Sawa, hatukatai kuleta taifa pamoja, lakini at the same time usilete taifa pamoja wakati wengine unawaumiza. Kwa hivyo sisi tunamwambia ajue kwamba Ruto yeye ni deputy wake na ametoka naye mbali. 2013, 2017 kipindi kigumu sana Ruto alikuwa na yeye. Lakini sasa Mheshimiwa Rais ni kama ambaye anaona kama ambaye huyu Ruto si chochote, watu wa Ruto si chochote, ajue awe mwanadamu alitoka mbali na huyu Ruto. Asante sana.
Kwa hivi handshake kama wanajubilee naona imewaumiza nyinyi ama?
Hakuna handshake hapa. Handshake ya kuleta referendum. Na juzi tu ni Ruto alisema hii katiba ipigwe msasa, watu wakasema hapana, watu waende kwa katiba tuchague. Sasa mnasema handshake lakini hakutafuta vyeo vya watu fulani. Yaani hivi sasa Mkenya ana shida ya vitu vingi, lakini tulete referendum ya kutafuta vyeo vya mtu fulani. Hiyo ni handshake kweli wewe Gitonga? Hii hakuna handshake hapa. Hii ni kuumizana bwana.
Kwa hivyo suluhu ni ipi?
Suluhu ni rais mwenyewe ndio ana suluhu hapa. Yeye ndio ana taifa. Wakenya walimkabidhi hili taifa. Hakutukabidhi Raila, sisi hatukabidhi neno linaitwa handshake.
Mtu tulimkabidhi taifa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ni yeye sasa ajue taifa ile atalipeleka namna gani. Manake yeye ndio ameleta hili joto katika hii nchi. Na ni yeye ana uwezo wa kuzima hili joto. Sasa itakuwa ni kina Maraga akitokea, akitulia hivi, kunatoka sijui maneno gani, sijui kunatoka maneno gani. Mheshimiwa Rais ana uwezo, Mungu amempa hekima. Aitane na watu wake, ana uwezo kuita macabinet ministers, apatiwe ripoti ya damu, apatiwe nini. Maanake huyu Rotich utakaoniambie kutoka pesa zilipwe 2017 mpaka sasa hawajakaa kwa cabinet. Hakuna progress report hizi dams. Mbona ije all of a sudden tu sasa naambiwa pesa zimeibwa, pesa zimeibwa? Kwani hakukuwa na progress report kwa cabinet wakati watu wanaongea? Msitutatize bana. Hii hapa hakuna usawa, kuna maneno ndani yake.
Tuongee Makoha, tuongee, maliza haraka, kauli yako ni gani?
Mimi naona hii ni siasa, na hata wakipaka Mheshimiwa Ruto siasa, sisi 2022 tunampatia kura.
Angalia huku mbele.
Hiyo ni matope anataka kumpaka, kwa sababu sisi watu wake tuone hafai, lakini tunamuona yeye ako pale pale, tuko na yeye.
Na wewe?
Mimi nasema hivi, 2022 tunapea Ruto kiti vile walikuwa wamekaa na rais tangu mwanzo mpaka wa saa hii. President asione ya kwamba yeye amefikia mwisho anataka kutupa huyu, na mtu asilete siasa ndio aharibie mwingine. Kama siasa iko sasa, wangekuwa wenyewe wamepatiana siasa. Sisi tunapenda 2022 Ruto achukue kiti bila kupingwa.
Haya, asante sana. Umesikia ni kauli za viongozi basi wa Jubilee ambao ni wafuasi wa naibu wa rais William Ruto. Anasema basi vita hivi vya kiufisadi ni vya filfinyange, ni vya kumuonea tu, angalao basi Ruto aone kile kiti cha urais paa asikione tena, hiyo tu akimezea mate. Lakini wanasema wapo tayari kama wana Jubilee, hasa katika mrengo wa Ruto, basi kuhakikisha kwamba hizo juhudi za kinara wa NASA Raila Odinga kumtoa mwenzake katika kinyang'anyiro hazitafaulu.